Waheshimiwa wanachama, tumekusanyika hapa kuomboleza wenzetu waliokwenda mbele ya haki, kuomboleza walioumia.
Mwenyekiti, wanasema wanahabari ili ungekando wangeweza kukusikia.
Naambiwa kwamba nikikaa ndio watanisikia vizuri. Ndugu zetu wengine tumekuwa nao hapa ambao wao waliumia wakati wa matukio ya tarehe 25 na tarehe 27. Kuna muhanga mmoja huwa kwa kawaida hatumkumbuki sana, naye yupo ni hivi sasa ni dereva wangu, Hussein Alawi. Hussein Alawi alikuwa anaendesha gari nilokuwemo mimi, naye alipigwa sana na alichaniwa shati lake lote. Tulipoingia mahabusu alikuwa hana shati. Ndugu zangu, historia ya chama chetu hususan Tanzania bara, chama kilipata nguvu sana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2000. Vile vile Zanzibar tulikuwa tumejiimarisha vizuri sana. Kulikuwa na uchaguzi mdogo mwaka 1999, jimbo la Temeke na jimbo la Ubungo. Mimi wakati huo nilikuwa mwanachama wa kawaida, sijawa kiongozi, lakini kwa kutumia katiba ya chama chetu kwamba ni haki na wajibu wa mwanachama kujenga chama chake, nilishiriki kama mwanachama wa kawaida kwenye kampeni za jimbo la Ubungo na jimbo la Temeke, na ndiyo kampeni ile ilijenga chama. Tuliibiwa, walisema kwamba tukiwatangaza wagombea wa CUF wameshinda mwaka 2000 itakuwa matatizo. Tumeingia katika uchaguzi mwaka 2000, upande wa Zanzibar tulikuwa na nguvu sana, na vile vile Tanzania bara tulikuwa na nguvu. Zanzibar, tume ya uchaguzi ikakataa kusimamia uchaguzi vizuri, wakatangaza baada ya kuona kwamba CUF itashinda, wakatangaza kurudia majimbo 16 ya uchaguzi ya mjini Magharibi. Sisi kama chama cha CUF tuliungana na taarifa ya watazamaji wa ndani na wa nje kwamba uchaguzi wa Zanzibar urejewe wote na urejewe baada ya kurekebisha na kuwepo kwenye tume huru kwa tume huru itakayosimamia vizuri uchaguzi huu. CCM wakalikataa hilo, wakarudia kinyemela uchaguzi wa majimbo 16 na kujitangazia ushindi wa kishindo. Chama cha CUF kikaamua kufanya maandamano ya amani tarehe 27 Januari 2001 nchi nzima. Na malengo ya maandamano hayo ya amani, kama alivyoeleza mkurugenzi wetu, Yalikuwa ni malengo manne: kuwepo kwa katiba, kwamba Tanzania tuandike tupate katiba yenye misingi ya demokrasia, katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba mpya ya Zanzibar. Pili, tuwe na tume huru ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tume huru ya uchaguzi ya Zanzibar. Tatu, uchaguzi wa Zanzibar urejewe wote. Na nne, tuwe na nchi inayoongozwa kwa utawala bora unaofuata sheria. Haya ndiyo yaliyokuwa malengo ya maandamano. Na ili tuweze kushiriki, tulifanya uhamasishaji, watu waweze kujitokeza. Kasambala alikuwa ni kiongozi mmojawapo wa wilaya ya Ilala hii na Dar es Salaam kwa ujumla, na ndio waliokuwa wapambanaji wanaandaa kufanikisha maandamano hayo.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.